Ibrahim Traore si jina geni kwa mataifa ya Afrika pamoja na duniani kote kwa ujumla. Kupitia umaarufu wake Ibrahim Traore kwa kutoa hotuba ambazo zinalenga kupambana na ukoloni mamboleo huko nchini Burkina Faso, akiwa rais wa mpito tu tangu mwaka 2022. Sasa leo, kabla ya yote, nataka umfahamu mwamba ni nani na harakati zake zilianza wapi kabla ya kuwa rais. Hivi sasa alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini? Ibrahim Traore amezaliwa tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 1988 katika kijiji kidogo sana ambacho kinapatikana kule nchini Burkina Faso ambacho kinaitwa Bondokuy. Harakati zake Ibrahim Traore hazikuanza ghafla tu. Alipokuwa chuo mwaka 2007 alijikita katika masomo ya jiolojia. Alifanikiwa kujiunga na chama cha taifa cha ANEB, chama ambacho kinajihusisha katika kuhamasisha na kupinga udhalimu wa serikali. Na mwaka 2009 ndipo alifanikiwa kujiunga na jeshi nchini Burkina Faso, huku akipatiwa mafunzo ya kijeshi katika chuo cha jeshi cha Georges Namoano. Lakini pia Ibrahim Traore alishawahi kuwa mjumbe wa Umoja wa Mataifa katika nchi za ukanda wa Sahel. Hapo tunazungumzia Burkina Faso, tunazungumzia Mali pamoja na Niger, na alipata heshima kutokana na ujasiri wake kwa kupambana zaidi katika upande wa ugaidi. Yaani alikuwa madhubuti kabisa katika kipengele cha kupambana dhidi ya ugaidi katika nchi hizo za Niger, Burkina Faso pamoja na ukanda mzima wa Sahel, ambapo Ibrahim Traore baada ya kuwa kapteni aliongoza jeshi la Burkina Faso katika kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi ambayo yalikuwa yanaendelea kaskazini mwa Burkina Faso na kufanikiwa kukomesha zaidi ugaidi katika ukanda huo. So tunaona ya kwamba Ibrahim Traore alikuwa madhubuti zaidi kabisa katika kupambana dhidi ya ugaidi katika nchi hizo za Burkina Faso, na hapo alikuja kupata ukapteni katika kuongoza jeshi ambalo linapambana kwa ukali kabisa dhidi ya ugaidi katika nchi hiyo ya Burkina Faso. Ibrahim Traore jina lake lilitambulika Afrika na duniani kote mara tu baada ya kupindua serikali ya mpito ya Rais Paul Henri Sandaogo Damiba mwaka 2022 Septemba, akidai ya kwamba serikali hiyo imeshindwa kutimiza au kulinda maslahi ya nchi hiyo. So Ibrahim Traore mwaka 2022 alikuja kumpindua rais ambaye alikuwepo madarakani katika nchi hiyo ya Burkina Faso ambaye anajulikana kama Paul Henri Sandaogo Damiba, ambaye alikuwa kiongozi katika kipindi hicho, akidai ya kwamba kiongozi ama rais ambaye ndo Paul Henri alikuwa hatimizi ama kulinda maslahi ya nchi. Yaani kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya havikuwa ni vitu sahihi sana, na ndio reason ambayo imekuja kumfanya Ibrahim Traore kupindua serikali ya kipindi hiko. So alikuja akawa rais, alikuja akawa kiongozi ambaye ni kiongozi wa mpito kutoka mwaka 2022 baada ya kumpindua Paul Henri. Baada ya Ibrahim Traore kuchukua kiti hicho cha uraisi kwa mapinduzi ya kijeshi mwaka huu, alinusurika kwa majaribio 21 ya kuuawa, na majaribio haya yalikuwa yanatoka katika maafisa ambao alishawahi kuamini katika jeshi na kugundua ya kwamba maafisa hawa ni wale ambao maafisa wanapewa mafunzo ya kijeshi kutokea nchi ya Ufaransa. So Ibrahim Traore alikuja kugundua ya kwamba miongoni mwa jeshi ama miongoni mwa watu wazito kabisa katika jeshi ambalo wamepewa mafunzo ya kijeshi kutokea pale nchini Ufaransa walipewa jukumu la kutaka kumuua. So alinusurika katika majaribio ya kuuawa, majaribio 21. Na hii hapa inaonyesha kabisa ya kwamba Ibrahim Traore ni moja katika watu hatari kabisa ambao wamekwepa majaribio 21, majaribio mengi sana. Ingekuwa ni mtu wa kawaida angeshapatikana na angeshauliwa. Sasa leo nakuletea mambo ambayo yanasababisha huyu mwamba kutaka kuuliwa, zile sababu ambazo zinafanya mwamba huyu awindwe sana. Ibrahim Traore kutoka pale nchini Burkina Faso. Jambo la kwanza kabisa, huyu mwamba alifukuza jeshi la Ufaransa katika nchi ya Burkina Faso na akaondoa ubalozi wa Ufaransa nchini humo, akiwa katika harakati za kuvunja uhusiano kabisa, yani kuvunja kabisa mahusiano kati ya Ufaransa, akiamini ya kwamba Ufaransa ndio chanzo cha umaskini. So imani ya kwanza kabisa ya Ibrahim Traore, anaamini kabisa ya kwamba Ufaransa ndio chanzo cha umasikini, yaani katika vile vipengele ambavyo vinasababisha kunyonywa, kudhulumiwa mali zao, anaamini ya kwamba ubalozi wa Ufaransa una uwezo ukasababisha mambo mengi sana katika nchi yake. Lakini pia tuliona ya kwamba Ufaransa Ama majeshi ya Ufaransa ndo ambayo yalikuwa yanapokea mafunzo na kuja kujaribu kutaka kumuua Ibrahim Traore. So hii hapa ndo reason ambayo imemfanya Ibrahim Traore kufukuza jeshi la Ufaransa katika nchi yake ya Burkina Faso, lakini pia akaondoa na ubalozi wa Ufaransa nchini humo, ikiwa katika harakati za kuvunja uhusiano wao kabisa. Yaani hakutaka kujihusisha katika mahusiano yoyote na nchi ya Ufaransa. Lakini pia Ibrahim Traore hakuishia hapo. Mwamba huyu aliziondoa kampuni zote za kigeni kwa kuzifutia leseni za uchimbaji wa madini kutokea katika nchi za Ulaya pamoja na Marekani. So Ibrahim Traore bwana hakuishia pale kwenye kulifukuza jeshi la Ufaransa, kwenye kuvunja mahusiano kati ya Ufaransa na Burkina Faso. Huyu mwamba bwana aliziondoa kampuni zote za kigeni ambazo zinahusika katika uchimbaji wa madini kutokea pale katika nchi za Ulaya pamoja na Marekani. Hizi hapa ndo nchi ambazo watu wengi wanahisi ya kwamba ndo nchi ambazo zinaongoza kwa ukoloni mamboleo, kwa ukoloni wa kunyonya mali za Afrika na vitu vingine kama hizo hapo. So Ibrahim Traore aliamua kuzifukuza kabisa, kuondoa kampuni zote ambazo zinajihusisha na uchimbaji wa madini katika nchi hiyo ya Burkina Faso, na ni kupitia njia ya kuzifutilia mbali kabisa leseni za uchimbaji madini pale nchini Burkina Faso. So hii hapa ni moja katika vitu ambavyo pia vinachochea kabisa Ibrahim Traore kutafutwa na kutaka kuuawa. So moja katika vitu ambavyo pia vinachangia hiki kitu kutokea. Ibrahim Traore aliondoa vyombo vya habari vyote ambavyo vinatokea Ufaransa kwa ajili ya kuepuka kuenea kwa propaganda za uongo nchini Burkina Faso. Tunajua ya kwamba moja katika vitu ambavyo nchi za Ulaya ama nchi za magharibi zinatumia ili kueneza propaganda za uongo, sometimes wanaweza wakaeneza habari ambazo ni za uzushi ili tu kuchafua hali ya hewa ya nchi. Tunakumbuka kipindi ambacho inasemekana ya kwamba Muammar Gaddafi alizushiwa vitu ambavyo si vitu vya haki, yaani walimpaka matope, na hapo ilitokea wananchi wake wenyewe wakamchukia na jeshi lake pia likamchukia na akaanza kuwindwa, na hatimaye tuliona maisha ya Muammar Gaddafi yaliishia wapi. So hiki hapa ni moja katika vitu ambavyo Ibrahim Traore alivizingatia pia, kufuta vyombo vyote vya habari ambavyo vinatokea pale nchini Ufaransa ili wasije wakaeneza propaganda zozote za kutaka kugombanisha au kutaka kutia fitna kati ya uongozi wa nchini Burkina Faso na wananchi wake. So vile vile huyu mwamba bwana alihusika katika kuua viongozi wa kigaidi zaidi ya 300 katika harakati za kutaka kuondoa ugaidi katika ukanda wa Sahel wakishirikiana na nchi ya Mali pamoja na Niger. So tuliona ya kwamba Ibrahim Traore ni mmoja katika watu ambao walikuwa kiongozi ama kapteni wa kupambana na ugaidi akiwa analiongoza jeshi pale nchini Burkina Faso. So amehusika katika mauaji ya viongozi wa kigaidi zaidi ya 300 katika harakati za kuondoa ugaidi katika nchi hiyo ya Burkina Faso, lakini pia ukanda mzima wa Sahel, na hapo alishirikiana na nchi ya Mali pamoja na Niger. So aliongoza jeshi lake kutekeleza viongozi ambao walikuwa wanahusika katika ishu za ugaidi ili kuweka usalama zaidi, ili kufanya kazi yake vizuri kabisa. So huyu mwamba Ibrahim Traore kaondoa lugha ya Kifaransa katika mitaala, yani hapo nchini Burkina Faso, lakini pia amezuia majaji kuvaa yale mawigi katika shughuli za mahakama, kidai ya kwamba ule ni ukoloni mamboleo. So hakuishia hapo, alikuja kuondoa ile lugha ya Kifaransa, yani hakutaka tena itumike. Siku hizi watu wengi wanahisi kabisa kwamba kutumia lugha kama hizi ni ujanja. Usipotumia lugha labda ya Kiingereza na vitu vingine kama hizo hapo, unaonekana kama so mjanja. So Ibrahim Traore bwana aliamua kuondoa lugha ya Kifaransa kabisa katika nchi hiyo, katika mitaala, yani mashuleni haiwezi katumika. Lakini pia kwa upande wa mahakama aliwakataza majaji wote katika mahakama kuvaa yale mawigi, akidai ya kwamba hii hapa ni ukoloni mamboleo, yani ni vitu ambavyo wanataka kurithishwa na wakoloni. So vile vile ameingiza makosa ya mapenzi ya jinsia moja katika kitabu cha uhalifu. Ameingiza makosa ya mapenzi ya jinsia moja katika ugaidi, yani hukumu ambayo inapewa gaidi ndo hukumu ambayo atakayopewa shoga ama mtu ambaye anajihusisha katika maswala ya mapenzi ya jinsia moja. So katika nchi bwana ya Burkina Faso, mashoga ama watu wa mapenzi ya jinsia moja hawana nafasi kabisa. Ile hukumu ambayo atapewa gaidi ama mtu ambaye anafanya shughuli za kigaidi, mauaji na vitu vingine kama hizo hapo, ndio sawasawa kabisa hukumu ambayo atakuja kupewa mtu ambaye atajihusisha katika mapenzi ya jinsia moja. So katika nchi ya Burkina Faso ushoga ni umekatazwa kweli kweli, yani hakuna nafasi ya mapenzi ya jinsia moja hata kidogo, kwa sababu adhabu ambayo mtu ataipata ni sawasawa kabisa na adhabu ambayo atapewa gaidi. So mwisho kabisa, mwamba huyu Ibrahim Traore amebadilisha kabisa katiba ya nchi hiyo ambapo itamruhusu kuwa madarakani mpaka mwaka 2029. Yaani kiufupi ni kwamba jeshi la Burkina Faso litaongoza nchi mpaka 2029 likiongozwa na CAPTAIN IBRAHIM TRAORE. So mwamba baada ya kuingia madarakani, baada ya kumpindua rais ambaye amepita mwaka 2022, alikuja kubadilisha katiba ya nchi ambayo itamruhusu kutawala nchi ama nchi kuwa chini ya jeshi la Burkina Faso ambaye yeye ndo kapteni wa jeshi hilo mpaka pale ambapo itafika mwaka 2029. Mpaka kufikia mwaka 2029 mtwango ni atakuwa amefanya mambo mengi sana. So pamoja na yote, mwamba akafanya mambo mengi sana ya maendeleo katika nchi yake. Mambo hayo ambayo yanamfanya awe kiongozi wa mfano kabisa katika nchi nyingi sana za Afrika. Amefanya mambo mengi makubwa yakiwemo katika miaka miwili ya Rais Ibrahim Traore, pato la taifa la Burkina Faso limeongezeka kwa asilimia 28. Ilikuwa takriban dola za Kimarekani bilioni 18.8 hadi dola za Kimarekani bilioni 22.1. So kutoka 18.8 bilioni hadi 22.1 ambapo ni pato la taifa. Moja katika vitu ambavyo vimekuwa na mchango mkubwa sana kutokana na kiongozi ama kapteni wa jeshi la Burkina Faso ambao ni Ibrahim Traore. Lakini pia amekataa mikopo kutoka katika shirika la fedha la kimataifa IMF au Benki ya Dunia. Moja katika vitu ambavyo vinashangaza sana, lakini pia ni moja katika vitu ambavyo vinawakumbusha wa Afrika vitu ambavyo alikuwa anavifanya Muammar Gaddafi. Yaani vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kipindi kile ndio vitu ambavyo anataka kuvifanya Ibrahim Traore. Amekataa mikopo ama fedha ama msaada wowote kutoka katika shirika la fedha la kimataifa IMF, lakini pia Benki ya Dunia. Rais huyu Ibrahim Traore alipunguza mishahara ya mawaziri pamoja na wabunge kwa asilimia 30 na kuongeza mishahara ya watumishi wa umma kwa asilimia 50. Yaani hakutaka viongozi wa serikali wapokee mshahara mkubwa zaidi. Alikata asilimia 30 na kuongeza kwa watumishi wa umma ambapo aliongeza kwa asilimia 50. Ibrahim Traore, kiongozi wa Burkina Faso, alianzisha viwanda viwili vya kusindika nyama ambapo ni mara ya kwanza kabisa kwa nchi hiyo kuwa na viwanda vya kusindika nyama. So kwa mara ya kwanza kabisa Ibrahim Traore ameanzisha kiwanda ambacho kinajihusisha katika usindikaji wa nyama, moja katika vitu ambavyo ni vya kwanza kabisa kutoka katika nchi ya Burkina Faso. Yaani ni vitu ambavyo havikuwahi kutokea kabla ya uongozi wake. Mnamo mwaka 2023 alizindua mgodi wa kisasa wa dhahabu ili kuimarisha uwezo wa uchakataji wa ndani kabisa baada ya kufuta leseni za uchimbaji wa madini katika makampuni ya kigeni. So kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2023 Ibrahim Traore alizindua mgodi wa kisasa kabisa ambao utakuwa unajihusisha na uchakataji wa ndani kabisa wa madini. Moja katika vitu ambavyo alivifanya baada ya kuona ya kwamba ameshafuta leseni za uchimbaji wa madini katika nchi ama makampuni ya kigeni, alitaka kuanzisha vitu vyake mwenyewe ambavyo vitakuwa na msaada mkubwa sana katika uchakataji wa madini ili kureplace kitu ambacho alikitoa kutoka kwenye makampuni ya kigeni. So Ibrahim Traore amesambaza zaidi ya matrekta 400, tila 239 pamoja na pampu 710, pikipiki 714 ili kuongeza uzalishaji wa kusaidia wadau wa vijijini pamoja na kukuza sekta ya kilimo. So ili kuhakikisha ya kwamba kilimo kinakuwa na msaada mkubwa zaidi katika taifa, kinakuwa na mavuno makubwa, lakini pia nchi inakuwa inategemea kilimo kwa asilimia kubwa sana. Ameweza kusambaza zaidi ya matrekta 400. Hii hapa ni kwa ajili ya kurahisisha kilimo pale ambapo matrekta yatatumika katika sekta ya kilimo, lakini pia matila 239 pamoja na pampu 710. Na haitoshi, pia alisambaza pikipiki zaidi ya 714 ili tu kurahisisha ama kuongeza uzalishaji na kusaidia wadau wa vijiji, watu ambao wanajikita zaidi katika upande wa kilimo pale vijijini, ili kuhakikisha ya kwamba kilimo kinakuwa msaada mkubwa sana katika nchi ya Burkina Faso. Na baada ya hapo uzalishaji wa nyama nchini Burkina Faso uliongezeka kutoka tani 315,000 mwaka 2022 hadi tani 360,000 mwaka 2024. So kutoka mwaka 2022 hadi mwaka 2024 ziliongezeka tani nyingi sana katika usindikaji wa nyama, na hii hapa ni moja katika vitu ambavyo vimetokana na mchango mkubwa sana wa kiongozi ama rais wa pale Burkina Faso ambaye ni CAPTAIN IBRAHIM TRAORE. Lakini pia uzalishaji wa mtama ulipanda kutoka katika tani 907,000 mwaka 2022 Hadi tani milioni 1.1, yani milioni 1,100,000 mwaka 2024. Katika upande wa mtama pia ama kilimo cha mtama kulikuwa na uzalishaji mkubwa sana kutoka 907,000 hadi milioni 1,100,000 ya mwaka 2024. Na uzalishaji pia wa mchele katika upande wa kilimo uliongezeka kutoka tani 280,000 mwaka 2022 hadi tani 326,000 mwaka 2024. So ni mambo makubwa sana ambayo Ibrahim Traore alikuja kuyabadilisha, lakini pia alikuja kuyafanya baada ya kuipindua serikali ya mwaka 2022 pale na kutia nanga ama kulitia jeshi la taifa katika uongozi wa nchi. Na inasemekana ya kwamba kipindi hiki cha miaka 2 maendeleo yamekuwa ni makubwa kiasi hicho. Just imagine mpaka 2029 itakuwa ni vipi? So hizi hapa ni moja katika sababu ambazo zinawafanya Wafaransa ama nchi za Ulaya kutaka kumuinda sana huyu jamaa. E bana, ni moja katika watu ambao wanafanya mambo makubwa sana. So jambo la ajabu na la kushangaza zaidi, hakuna mtu yeyote ambaye ana taarifa kuhusu familia ya huyu mwamba. Hajulikani ametokea wapi, katika familia gani, hakuna ambaye anajua watoto wake wala mke na wazazi wake. Yaani huyu mwamba ameamua kuficha historia yake ya maisha kabisa. Na hivi hapa ni moja katika vitu ambavyo tumeviona pia kwa rais wa Korea ya Kaskazini Kim Jong Un ambaye ameweza kuficha historia yake ya maisha, lakini pia hata mke wake hajulikani ametokea wapi, amezaliwa na nani, wala ndugu zake. Hana mtu yoyote ambaye ameambatana naye katika historia ya maisha yake. Lakini pia huyu mwamba Ibrahim Traore, mikutano yote ambayo huwa hatoi taarifa kwa ajili ya usalama wake, huku akilindwa na wanajeshi zaidi ya 50 kila mahali anapokuwepo, wakiwemo maafisa maalum 20 kutoka katika vikosi maalum, na hii hapa ndio ambayo inamfanya anusurike katika majaribio yote 21 ya kuuawa. So Ibrahim Traore ni moja katika viongozi ambao mikutano yote ambayo wanafanya ni mikutano ambayo hatoi taarifa juu ya mikutano hiyo, yani hakuna data ambayo utaipata ya kwamba rais anataka kufanya mkutano na mtu fulani. Hakuna taarifa yoyote ambayo utaipata labda anataka kwenda sehemu fulani. Hakuna kitu chochote ambacho utakipata kuambatana na matukio yake. Lakini pia analindwa na wanajeshi zaidi ya 50 ambao wanakuwa wamemzunguka, ambapo kati ya wanajeshi 50 wakiwemo maafisa maalumu kabisa, maafisa 20 kutoka katika vikosi maalum. Na hii hapa ndo ambayo imemfanya Ibrahim Traore kunusurika katika vitu vingi sana, kunusurika katika majaribio zaidi ya 21 ambayo viongozi ama watu wengi walitaka kumtekeleza. Tukio maarufu la hivi karibuni ambalo lilionyesha ya kwamba rais huyu haamini mtu yoyote, CAPTAIN IBRAHIM TRAORE, baada ya kualikwa na rais mpya wa Ghana kuhudhuria sherehe ya uapisho wa awali kabisa, aliwapa taarifa Ghana ya kwamba hatahudhuria sherehe hiyo za kuapishwa kwa rais wao mpya, lakini Ghana wakashangaa kuona Ibrahim Traore akitua na ndege ya kijeshi ndani ya nchi hiyo. Huenda walijua viongozi wachache wa Ghana na ikawa siri. Baada ya hapo, Traore alihudhuria sherehe za uapisho wa rais wa Ghana, huku wananchi wa Ghana wakimshangaa kapteni baada ya kufika mahali hapo ambapo alitua kwa surprise kubwa sana. So moja katika vitu ambavyo pia vinaonyesha ya kwamba Ibrahim Traore hakuna mtu yoyote ambaye anamwamini. Wakati rais wa Ghana anaapishwa pale nchini Ghana, jamaa alisema ya kwamba hatoweza kuhudhuria, hatoweza kufika katika kiapo hicho ambacho rais wa Ghana anakwenda kuapishwa. Lakini ghafla tu mara baada ya kiongozi huyo kuanza kuapishwa, alionekana kiongozi wa Burkina Faso Ibrahim Traore akiwa anatua na ndege na kufika mahali hapo. Moja katika surprise kubwa sana, na hii hapa inaonyesha ya kwamba kuna viongozi kadhaa ambao walijua ya kwamba Ibrahim Traore atafika hapo, lakini walificha, walifanya kwa siri. Lakini pia ni moja katika vitu ambavyo vinaashiria ya kwamba Ibrahim Traore hakutaka kudhihirisha ya kwamba atafika maeneo hapo ili kuepuka baadhi ya matukio ambayo yanaweza yakahatarisha usalama wa maisha yake. Baada ya kufika hapo, uliibuka mjadala mkubwa sana, na mjadala ambao unamhusu Ibrahim Traore pamoja na silaha yake aina ya pistol ambayo anatembea nayo kila mahali. Ni nadra sana na sio utaratibu wa kimataifa au kidiplomasia rais kuwa na silaha tena hadharani, alafu akiwa na marais wenzake. Yaani Traore hapa alikuwa anamsalimia rais mpya wa Ghana, bado silaha yake ilikuwa kiunoni tena hadharani kabisa. Moja katika vitu ambavyo viliwashangaza watu wengi sana ni kuonekana rais Ibrahim Traore akiwa na silaha yake kiunoni ambayo ni pisto moja hatari sana, akiwa nayo kiunoni, akiwa anawasalimia viongozi wake. Na moja katika salamu zake kubwa sana ni akiwa anapiga tano, yani vijana wa mtaani tunazizoea kama tano.
Ibrahim Traore alikuwa akipiga tano kwa marais huku akionekana silaha yake ikiwa kiunoni, moja katika vitu ambavyo viliwashangaza watu wengi sana. Na hii hapa inaonyesha ya kwamba Ibrahim Traore haamini mtu yoyote, kwa hiyo ni muhimu sana kujilinda yeye mwenyewe, hasa ukizingatia yupo kwenye nchi ambayo ni mgeni, lakini pia ni nchi ambayo ina historia ambayo ina mapinduzi ya mara kwa mara, pia uhasama aliyokuwa nao yeye na nchi za magharibi. Unaweza ukachuka hapo katika uwanja wa comedy na unipange huyu rais anafanana na rais gani ambaye alishawahi kuwepo hapa Afrika. Ulikuwa na mimi Jitu One Time G21 TZ official jina ambaye ninakusogezea masimulizi kama haya hapa kutoka katika ulimwengu, na hii hapa ni JittuH Media.